Point ni zaidi ya habari.
Habari za asubuhi mtazamaji wa nPoint, nikukaribishe tena katika dondoo za magazeti asubuhi hii ikiwa ni Oktoba 13 mwaka wa 22. Karibu tupitie pamoja yale yaliyoandikwa katika magazeti ya leo kwenye kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma za kimichezo hii leo. Kwa kuanza, tuanze na magazeti ambayo ninayo hapa mezani, lakini mimi naitwa Mbonea Daniel. Tafadhali kuwa nami kuanzia sasa mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha asubuhi hii. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika majaji mzigoni, sakata la ufaulu mawakili. Utasoma kwa kina hapo katika gazeti la Mwananchi. Lakini fursa kibao kampuni za bima nchini, utasoma hapo. Lakini rushwa bado yaweka kambi polisi afya mahakamani, ni sehemu ambazo zimetajwa katika gazeti hili la Mwananchi. Unaweza kupata nakala yako ili kuweza kusoma kwa kina yale ambayo yameandikwa hapo. Lakini mwelekeo mpya nishati safi kupitia majumbani ni asilimia 80. Utasoma hapo kwa kina ili kuweza kujua kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi hii leo. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Watanzania kufikiwa na bima ya afya hivi vipi? Pata nakala yako ili uweze kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini wameainisha hapa baadhi ya njia ambazo zinaweza kufikiwa kwa bima hii ya afya, ikiwemo laini za simu, lakini vitambulisho vya uraia pamoja na vingine vingi ambavyo vimeandikwa hapa katika habari hiyo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa kina kujua vile ambavyo vinaweza kukusababishia wewe kuweza kupata hiyo bima ya afya. Wafanyakazi 8 BOT kortini madai ya kuharibu noti bilioni 4.6. Utasoma hapo katika gazeti lako la Nipashe. Gazeti la Tanganyika lenyewe limeandika TRA yajenga mradi wa bilioni 1.2 eneo la hatarishi, utasoma hapo. Lakini Kilosa wamtaka Profesa Kabudi aachie ngazi, utasoma hapo pia katika gazeti hili. Ni kwenye nafasi zote za CCM na ubunge, wamtuhumu kudanganya umma kuhusu fedha za makinikia. Ni baada ya kudai trilioni 360 zilizokuwa Kanyaboya. Haya, tusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanganyika. Uongozi wa Mwalimu Nyerere ulionekana tangu utotoni. Tutasoma hapo kwa kina zaidi kujua yale yaliyoandikwa hapo, ikiwa kesho tarehe 14 ni siku ya kumwenzi Mwalimu Nyerere tangu kufariki kwake. Haya, katibu tawala akiuka maelekezo ya Rais Samia, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Tanganyika. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa kina yale ambayo yameandikwa hapa. Lakini Majira wenyewe wameandika vikwazo nishati safi kuchunguzwa, ni zile za kupikia. Samia mgeni rasmi kongamano la kuchunguza vikwazo vinavyodumaza matumizi ya nishati za kisasa za kupikia. Tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari ambayo nyingine imeandikwa hapa ni ile inayosema mwanamke akatwa sehemu za siri, utasoma katika ukurasa wa 4. Serikali kumaliza migogoro ya ardhi, pia utasoma katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Matokeo ya sensa yaiva, utasoma pia hapo katika gazeti la Majira kujua kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa hapa kutokana na matokeo hayo ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka huu. Tukiachana na gazeti la Majira, tuangalie gazeti la Uhuru ambalo lenyewe limeandika Kinana afunguka mazito, utasoma hapo. Shaka aeleza Rais Samia anavyomuenzi Nyerere, utasoma hapo pia katika gazeti la Uhuru. Lakini Majaliwa akemea vitendo mmomonyoko wa maadili, utasoma pia hapo katika gazeti hili la Uhuru. Balozi awataka wananchi kupuuza upotoshaji bomba la mafuta, utasoma pia katika gazeti hili la Uhuru kujua kile ambacho kimeandikwa kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru. Jamvi la Habari wenyewe wameandika Tasafu kuwapiga tafu kaya maskini, utasoma hapo. Baada ya kutambuliwa watapewa kadi maalumu zitakazowawezesha kupata huduma, utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Dr. Mwakyembe kuongoza uchunguzi wanafunzi kufeli shule ya sheria, utasoma hapo pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini Rais Samia kuongoza kongamano la nishati safi ya kupikia, ni habari hii ambayo pia imejirudia katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Tukiachana Jamvi la Habari, Tuangalie gazeti lingine hapa nililonalo ni gazeti haya la Sport Raha katika habari za michezo na burudani. Lenyewe limeandika Nabi awa Mbogo. Utasoma hapo kujua umbogo wa Nabi katika gazeti hili la Sport Raha hii leo utapata kujua kwa kina zaidi. Lakini Simba wapiga ramli kwa Mgunda. Mastaa Simba Yanga mtegoni. Utasoma hapo pia, ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Sport Raha. Lakini Kibadeni aitamani Azam FC ni habari pia ambayo imeandikwa hapa katika gazeti la Sport Raha. Gazeti la michezo la Nipashe kwenye michezo lenyewe limeandika Simba Sport yaishukia De Agosto, Banda arejea, lakini Yanga mapema tu wawahi Sudani. Utasoma pia hapo katika gazeti la Nipashe kwenye habari za michezo na burudani. Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika dondoo hizi za magazeti asubuhi hii ya leo. Tafadhali pata nakala yako ya gazeti lolote katika haya ambayo nimeweza kukupatia dondoo zake asubuhi hii ili uweze kujua kwa undani zaidi yale yaliyoandikwa hapa. Lakini endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la nPoint TZ, lakini YouTube tunapatikana kama nPoint. Tafadhali endelea kutufuatilia ili uweze kupata vitu vipi ama habari mpya ambazo tunaziweka hapo katika channel zetu. Mimi naitwa Mbonea Daniel, nikutakia asubuhi njema.